Mimi jina naitwa Joseph Mwasote almaarufu China wa China. Mimi ni mgombea wa jimbo la Mbeya Vijijini, jimbo ambalo halijawahi pata uhuru toka nchi hii ipate uhuru. Mbeya Vijijini haijawahi pata uhuru. Tunatangaziwa kwamba ni wilaya ya Mbeya, lakini ukweli si wilaya kwa sababu hatujawahi sogezewa wahudumu. Ukienda ofisi yoyote, ukitaka ofisi ya elimu, ofisi ya mpango miji, ofisi yoyote kwenye idara ya halmashauri, zote ziko Mbeya mjini, na maafisa hao wanakaa Mwanjelwa. Mbeya Vijijini hakuna mtu anaishi. Kwa hiyo tunachoamini sisi bado hatujapata uhuru Mbeya Vijijini, na kwa bahati mbaya tumepata wabunge wengi sana, na wabunge ni wabunge ambao wakifika bungeni wao ni kuchukua fedha, wanakusanya fedha, wakishakusanya wanasubiri wakati wa uchaguzi ufike, wanaamini na wanatudharau kwamba Wasafwa kule na Wamalila na watu wote wanaoishi kule Wandali, wanaoishi Usafwani ni watu ambao ukienda na hela wao wakipata 10,000 basi wanakupigia kura. Na ndio maisha ambayo tumeishi takriban miaka 59 tunapata uhuru. Sasa nimekwenda kwa lengo moja, nahitaji wanitume wana Mbeya ili nikawe msemaji wa hawa ambao hawana uwezo wa kusema, kwa sababu wamewatafuta watu wao, wamewatafuta kila alipoweka mbunge, lakini wabunge hao wamekwenda kula starehe, hamna aliyekuwa ni msemaji kwa wale wasiokuwa na uwezo wa kusema. Sasa nimerudi kwa baba zangu na mama zangu ili nikawawakilishe, na hili nalizungumza ninawiwa toka moyoni mwangu kutokana na mazingira ambayo hatungeenda leo hii nikakwambia twende leo Umalila ukawaangalie mama zangu wanavyokunywa maji. Hakuna bomba, maji wanayokunywa wanakunywa mahala ambapo ng'ombe wanakunywa. Lakini tuna viongozi miaka yote Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikienda kule kinadanganya. Panda njia hii kutoka Mbarizi nenda paka Umalila, barabara ukiiona, yawezekana niliuliza kule Umalila kwamba hivi mpaka barabara iko hivi au ndio lile andiko lililoko kwenye Biblia kwamba njia inayokwenda kwa Mungu ni mbaya, ni nyembamba, inaenda kwa shetani ni kubwa na ni pana. Sasa nyewe Umalila, kwa nini njia iko hivi? Ina maana Mungu anaishi huku. Hatujawahi pata maisha ambayo wenzetu wanasema ni maisha bora. Leo nchi imegeuka, anasema hapa kazi tu. Lakini tunakumbuka Nyerere alisema kazi na uhuru. Leo tumepata uhuru wa kazi na uhuru wa watu, lakini leo tumerudi ni hapa kazi tu, ni kutoa michango, tunafanya kila kitu, tunatoa kadi zetu, kodi ukitoa hakuna matengenezo ya barabara, vivuko vyote vimekufa. Sasa tunataka turejeshe mamlaka kwenye halmashauri, halmashauri zianze kutengeneza barabara. Kwa mazingira yaliyopo CCM wamefika, wanatakiwa wapumzike.